Bachala wa nguvu na hapa yamini mpaka amue Mungu. Yamechubua nafsi yangu, vipi nidanganye? Nizame kila siku kwenye mapenzi nikwame, kukamia mwenzenu naomba ni mapenzi rungu mwiba, likikupata sumu halina tiba. O mwenzenu nimekoma kupapalukia haja zangu, ila leo nimekoma, yakafanya nikondeka na ngoma mwenzenu
Hiyo noma.
Everybody say.
nime na matamani ya macho yangu, ila nime na mapenzi ya leo.
Everybody, everybody say.
Oh, yeah.
Ah, yeah.
Huwezi amini nilidanganywa kuwa niko peke yangu, lisilo ubani lenye kuvunda likavunda penzi langu. Yani ni ujipe tabu, mapenzi yana ustaarabu, wengi yamewapa adhabu, wenye mali na makapu, wivu pia sawa, penye uaminifu kiza haya ni chakuliza bwana, tafuta saizi yako mana puresha puresha itakukon.
Mufasa zile swali ambalo
Wenzetu
Eti tuzetu. Aya, uko tayari? Aya, huu ni mwezi wa wanawake duniani.
niko tayari. Yeah.
And Naj being your queen, yeah?
Queen Queen.
Yeah.
Yani tunajua kwamba yani Naj, she has been with you through thick and thin. Yani Tanzania, taifa, dunia. Hi Naj, how are you?
Surprise!
Mzima. Oh, okay.
Yeah.
Her being your queen, her being there for you through thick and thin, yeah? Huku wa mwezi wa wanawake, naomba umwambie mambo matatu huku tunaangalia kamera, mambo matatu, sawa? Wote wawili tuna face camera.
Alafu natumwahidi kabisa kwamba tuna
Unayo appreciate Naj, yani kuanzia siku ya kwanza ulivyomuona mpaka sasa hivi, mambo matatu makuu. Huku tunaangalia sasa tu pretend kwamba kamera ndo Naj sasa, eh?
Okay.
tusahau kwamba bana nakuoa mwaka huu.
Hiyo yako chini.
Tulisema kwa mwaka huu.
Cha kwanza kabisa. Na ukianza sema sasa Naj, ongea naye, yani ongea naye hapo.
Oh yeah. Naj, najua unafahamu vile mimi nakuheshimu nakupenda na nimekuaccept kwenye maisha yangu kama partnership wa life yangu yani. Najua wewe ni mwanamke smart, ni mwanamke ambaye uko focus, ni mwanamke mjasiri kwenye nyakati zozote zile, nyakati ngumu, nyakati za raha. Kwa hiyo na najua pia unajua navyo appreciate the way unani inspire na kusimamia mambo mengi sana kwenye maisha yangu, kwa maana ya maelekezo na vitu vingine ambavyo panapobidi. Ni mengi sana unajua naweza nikaongea, lakini mengi sana unayafahamu mwenyewe vile nakupenda na vile still bado nakuhitaji kwenye maisha yangu, na tunahitaji kufocus na kuwa strong sana, kwa sababu still bado safari yetu ni ndefu. Na kwanza tunaelekea 7 years. Yeah. Kwa nakupenda sana na naahidi mwaka huu nakuoa.
Piga kelele.
Bana yeye yuko wapi?
Aya jamani,
Hiyo.
Yeye yuko wapi?
Naj, nakuomba uje umchumu baby hapa.
Raja anaweza akaja
Naomba umjibu kidogo wewe kama mwanamke. This is our month, you know?
Nice.
Yeah, serious, yeah?
Naj, she's in a building, ladies and gentlemen.
You have to tell him something. Yeah. Mjibu hapa Naj. Eh?
Yeah.
I mean, is this a proposal?
Oh my God.
Hi, Naj. How you doing?
That was very beautiful. Yeah, of course.
Sogeza mic kidogo ingekuwa fresh kabisa.
Mambo mengi ushaniambia na of course nayajua, and I love you too. And I'm proud of you for the man that you are today na kazi yako uliyoitoa.
Yeah.
And yeah, I'm in it for the rest of my life.
Thanks.
Chum baby, chum baby.
Yeah.
Namna hiyo, makofi matatu jamani, beautiful.
Bana, kwa hiyo Naj yuko tayari kwa ajili ya ndoa mwaka huu, si ndio?
Nauliza kwanza hapo, was that a proposal?
Yes.
Ready. Aya, la mwisho kabisa Stewart, la mwisho kabisa, la mwisho
Sasa
Tumalize ukurasa.
kabisa.
tumalize.
Tumalize hii ya mwisho.
Tunataka tusikilize Nimekoma, ujue, eh?
Aya, sawa, ya mwisho kabisa.
All right.
In everything beautiful there's always haters, no lie.
Yeah.
Sasa mimi nataka wewe hapo kama Barakah, sio Naj tena, wewe kama Barakah, hebu ongea na manyakunyaku.
Bwana we.
Ambao wapo ambao wanakusaidigi kwenye DM sometimes, I'm sure Naja anapambana nao, I'm sure amepambana nao kwa miaka 7. Waambie something hapo, waambie manyakunyaku.
Leo Mufasa, leo nafasi yako tumekuachia ujue ye.
Manyakunyaku ambao watakaribu ndoa yako. Ongea nao. Moja tu, kitu kimoja tu.
Waambie kwa mwaka huu tunaoa.
Da, bana, mi kwanza kwa uzuri mi nachoshukuru kwanza mabinti wa East Africa hii wanaheshima sana.
Mashallah.
Unajua watu, mi kitu ambacho kinanishangaza, mi sio mtu ambaye nasumbuliwa kabisa DM na mabinti. Na pia ni kwa sababu nadhani watu wanafahamu pia na wanajua the way ninavyomheshimu Najma.
Bana. Yeah.
Kwa hata kusema kwamba kuna manyakunyaku siwezi kusingizia jamani watu, hapana. Na nashukuru watu wanamuheshimu sana.
Hamna kabisa.
Hata marafiki zangu wa kike wanamrespect sana Najma na pia wanaheshimu sana mahusiano yangu. Ya, na mimi pia nawaheshimu sana wanawake wote. Unafahamu ya. Kwa hiyo hicho kitu ambacho nashukuru sana na wanajua wote vile ninavyompenda na haiwezi kuja kwa happen chochote kitakachopelekea kumuumiza au kumuaffect au kuaffect mapenzi yangu.
Yeah.
+255 Global Radio.